Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yamefumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Tuombe. Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, uishie milele na unayeishi, ni wakati mzuri tunapokwenda kusikiliza neno lako. Bwana Yesu, naomba utupe roho ya utulivu, tunyamaze kimya tukikusikia wewe. Ukamfahamishe mama yule, binti yule, kijana yule, kwa kuwa anayo haki, anayo kiu ya kukusikia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaapisha roho za wasiwasi na mashaka, woga na kutokuamini, vinyamaze kimya katika jina la Yesu. Baba, asante Yesu Kristo, wewe ni mshindi. Shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja mmoja, tuwezeshe Roho Mtakatifu wako akawatembelee watu wako. Utukufu ni wako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili somo nafikiri ni mara ya pili tunalifundisha. Kichwa cha habari, andika maagizo ya Mungu kwa watu wake. Sema maagizo ya Mungu kwa watu wake. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha wakaniabudu mimi Mungu niliye hai, ndipo nitakaposikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Maagizo ya Mungu yako sahihi, na maagizo ya Mungu yanatuagiza sisi tuwafuate maneno hayo. Nikwambie mtu wa Mungu uliyeokoka, hauko hapa kwa bahati mbaya, hauko hapa kwa hasara, uko hapa kwa mpango kamili wa Mungu, ili Mungu akuambie maneno yake. Ukiyafuata atayasikia maombi yako. Bwana asifiwe. Ametoa mambo manne. Amesema watu hawa wakijinyenyekesha, maana wakawa ni watu wa kujinyenyekesha, wakanifuata mimi, nitasikia. Watu hawa wajinyenyekeshe, watu hawa waende kwangu kwa kujinyenyekesha. Bwana Yesu atusaidie sana, na kuonyesha huzuni na kuonyesha dhambi walizozitenda wakiwa wamenyenyekea, ndipo Bwana atasikia kutoka kule juu mbinguni. Mtu wa Mungu anatakiwa awe mnyenyekevu, ajinyenyekeshe hata anapokwenda mbele za Bwana. Ngoja sikilize nikwambie. Sasa hivi watu wachache wanaohudhuria ibada, watu wachache ambao wamebaki pamoja na Mungu wao, ni watu wachache ambao wakisikia kitu fulani cha Mungu wanafanya. Ni watu wachache waliobaki wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Sema amen. Na ndio maana saa nyingine Mungu asikii maombi yako kwa sababu hauna unyenyekevu mbele za Mungu. Unaenda mbele za Bwana kama Bwana mkubwa, lakini ukijinyenyekesha, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu. Leo kuna magonjwa mengi, leo kuna tabu nyingi, lakini watu wa Mungu wamechukua hatua gani ili waende mbele za Bwana wamwambie Bwana wa mbinguni, tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea chini ya mkono wako.
Yesu atusaidie. Amesema hawa watu wangu, watu wangu. Kuna watu wa Mungu ambao hawana hofu. Kuna watu wa Mungu ambao hawana hofu. Mungu aliye hai aliyewaita kwa jina lake, wengine wameitwa sio kwa jina la Mungu aliye hai, ni kwa jina la miungu. Kuna watu wake Mungu ambaye ametuchagua. Mimi na wewe tupaze sauti, tuambie watu waache kula, tuambie watu wafunge, tuambie watu waomboleze, tuambie watu wavae magunia. Korona itatoka. Korona haina nguvu. Korona ni kitu cha kawaida. Yesu asifiwe. Watu wa Mungu hawana hofu juu ya gonjwa hili. Kumbuka Shadraka, Abednego na Meshaki walimuita Mungu wao, Mungu akasikia. Hao watu walitupwa katika tundu la simba, lakini simba alifungwa midomo, maana yuko Mungu aliye hai anayeweza kuinyamazisha korona. Tukiomba kwa unyenyekevu, tukamwendea Mungu, tukasema Mungu Baba, tumetenda dhambi, tunaomba utusamehe, utuokoe, korona itaondoka. Na utasikia watu wanasema Bwana atatupigania sisi walio wake, na watu wengine watanyamaza kimya, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu aliye mkuu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Asifiwe. Piga kelele, sema korona huwezi. Yesu yuko, Yesu yuko, Yesu yuko, ataondoa. Usiwe na hofu. Yesu tunayemtegemea yuko katikati yetu, hatatuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ameniambia hapa Bwana Yesu anasema watu hawa, haleluya, asifiwe Yesu. Anasema watu hawa wakiomba kwa bidii nitaiponya nchi yao. Leo watu kila kunapokucha wamekuwa na hofu ya korona. Tunatakiwa tusiwe na hofu, tuchukue tahadhari ya tumwambie Bwana, tunaomba siku ya leo utusamehe dhambi zetu, utuondolee ugonjwa huu, ili Bwana uponye nchi yetu. Tukisimama na Bwana na Mungu atasikia maombi yetu, naye ataponya watu wa nchi yake. Usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Leo watu wanatembea, akimwona baba yake amekohoa anamkimbia, akimwona mama yake anakohoa anakimbia, akiona mtu anapiga chafya anakimbia. Usikimbie, Yesu yupo. Mwambie Bwana, sitakimbia kwa sababu ya janga hili, sitakimbia. Haleluya! Wana wa Israeli atatokea leo. Wana wa Israeli wakati wanaondoka mikononi mwa Wamisri wanakwenda nchi ya Kanaani, walitishwa. Waliona magari ya Farao yakitokea nyuma, waliona majeshi yanawafuata, wakaanza kulalamika, wakaanza hawa Wamisri mnaowaona hamtawaona tena, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Akasema haleluya, haleluya. Shetani anafuatilia kila itwapo leo, lakini atashinda kwa sababu tunaye mshindi. Tuache mambo mengine, tukusanyike, tumuombe Mungu, tumwambie Mungu juu ya maisha yetu, tumwambie Mungu afanye nini. Haleluya! Nakumbuka damu ya mwana kondoo. Ni kwa nini? Ila kila apitaye kuangamiza, akiona ile damu ataangamiza. Ndivyo ilivyo kwa kanisa la sasa. Haleluya! Akiwakuta watu wana jina la Yesu wameshiba, alafu korona inakuja, haitawaangamiza kwa sababu tayari Bwana alishawaambia wewe na Yesu Kristo, korona itakwenda mbali, utasimama, watakuona mwaka wa kwanza uko unatesa, watakuona mwaka wa pili unatembea, watakuona mwaka wa tatu unatembea. Ondoa hofu kwa Mungu wako aliyekuumba. Leo nakwambia Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Simama, yale magonjwa unayoyaona hautayaona tena. Anasema tuombe hata nusu saa, hata sekunde. Watu wamekuwa wavivu kumwomba Mungu wao. Bwana atatuponyaje tusipoomba? Rudi, nyenyekea, funga hata siku moja, siku mbili, tatu, ukimwambia Mungu juu ya mambo haya yanayopita ulimwengu. Hutaki mzimu utaisha. Hilo ni jambo la pili ambalo Mungu aliwaambia watu wake kwamba mjinyenyekeze, maana Mungu anatuona Watu hawa wakinitafuta uso wangu, kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakinitafuta uso wangu, nani anahangaika kumtafuta Bwana? Watu wengi wamezama kutafuta vitu, Mungu amemwacha pembeni. Hebu rudini, mjinyenyekeze, muombe, mtafute uso wa Bwana, naye usiwe na hofu. Ingia ibadani, mwambie Bwana, usimwangalie fulani complications zake, hata mnapofanya biashara. Haleluya! Kumbuka Mungu yupo. Mungu ni zaidi ya biashara yako. Mungu ni zaidi ya watoto wako. Mungu ni zaidi ya mume wako. Mungu ni zaidi ya mikopo yako. Mungu ni zaidi. Sema Mungu ni zaidi. Umtafute uso wake, ingawa hapatikani. Jaribu basi kupapasa papasa, utamuona.
Oh, mimi siwezi kwenda kanisani leo, kuna michango. Mimi siwezi kwenda kanisani, nadaiwa. Nani alikwambia utoe nadhiri? Si wewe mwenyewe. Toa mwenyewe. Haleluya. Hey, mimi siendi kanisani leo, sijui atachangisha nini.
Njoo kwa Bwana, utaona Bwana anakuponya. Ukikohoa kidogo kasema Yesu nisaidie, kikohozi kinakwenda. Chukueni tahadhari ya kunawa mikono na mambo mengine hayo, lakini 100% tumtegemee Mungu. Mungu hajabadilika. Sisi ni wanadamu tunatamka, sisi ni wanadamu tunasema, lakini Mungu anatupenda upeo, anajua maisha yetu, anajua miaka yetu. Tuondoe hofu. Mwambie jirani yako, ondoa hofu, ondoa hofu. Mwambie ondoa hofu, ondoa hofu. Mtegemee Mungu. Iombee nchi, waombee viongozi wa nchi, waombee watumishi wa Bwana, waombee raia wote, waombee kila mmoja ambaye anahitaji, muombee ili Bwana aiponye nchi yako. Ukishajinyenyekeza ukaomba ukamtafuta Mungu kwa uso, alafu uziache njia zako mbaya, uziache zile njia za mkato. Kama ni starehe za dunia hizi zitaisha. Waliofanya starehe za zamani sasa hivi ni marehemu, wameziacha. Haleluya! Starehe walizozifanya wameziacha, na bado wengine wanazaliwa na wengine bado wanachipuka. Acha njia zako mbaya, njia zako mbaya. Nani anaweza kuorodhesha njia zako? Wewe mwenyewe unazijua njia zako mbaya, kwamba hapa ninatenda sio haki, hapa ninafanya sio haki. Njia mbaya unazo wewe, unazijua wewe mwenyewe, ziache zile njia, ndipo Bwana ya nchi yako. Haleluya! Tuseme nini? Watu wa Mungu, tuombee nini? Watu wa Mungu, maana wakati umekwisha kupita, watu wanahangaika sasa. Nilikuwa wanauliza watu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba asifiwe Yesu. Sisi tunatoka kifua mbele. Mimi toka nimezaliwa, nilipoamua kuokoka, imani yangu nimeikita kwa Mungu aliye hai, sijaikita kwa mwanadamu, nimekita kwa Bwana. Haleluya! Ananipa tena msukumo mzuri. Haleluya! Yule mtoto wa mtoto Yusufu, tunaelewa Yusufu, ndugu zake walimchukia, kaka zake walimchukia, lakini kwa sababu alikuwa na msimamo, alisimama mpaka dakika ya mwisho. Wanamsingizia ili yupo tu mbele ya mke wa Farao, anasema Potifa, unafanya nini wewe? Umefanya nini? Akasema mimi msimamo wangu, ninachokijua, nimeokoka, siwezi kutenda dhambi. Mimi ninachokijua, Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemfundisha, tukimuita kwa kuomba, kwa kunyenyekea, kutafuta uso wake, tukaziacha dhambi, atatusamehe nchi ya Tanzania, atawasamehe madaktari, atawasamehe wachungaji, atawasamehe manabii, alafu anaiponya nchi ya Tanzania na gonjwa hili la korona. Sema amen. Tuombe walioko mahospitalini, tuombe. Nimeona sehemu nyingine wamezidiwa mitungi kule Kenya na Uganda, mitungi ya kupumulia maisha, basi unakuta watu wanapumua wenyewe.
Tuwaombee kwa Bwana ili wapumue wamsikie Mungu, ili Mungu ajitukuze, tuone ukuu wa Bwana. Likiisha janga la korona, tunafanya sherehe, tunatangaza ushindi, tunasema Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, atatusaidia, atatusaidia. Tumuogope Mungu zaidi, tusiogope korona. Korona ni ugonjwa tu, korona ni ugonjwa. Tumuogope Mungu, tuache dhambi zetu, Bwana atasikia, ataliondoa ili pepo la korona. Sema amen. Hizi ni tauni tu. Kuamini kwetu kumekwenda wapi? Kumwamini Mungu kwetu kumekwenda wapi? Hata Mungu anatushangaa tusiposimama katika jina lake, tusiposimama na kumuita yeye aliyetuumba. Tunamwambia Mungu wa mbinguni, uko wapi Mungu wetu? Haleluya! Hata Bwana Yesu akiwa pale msalabani aliweza kumpelekea yeye awezaye kumwokoa na mauti, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Ni haki yetu asubuhi ya leo tumwambie Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, mbona unatuacha? Mungu wetu, mbona unatuacha? Tunaomba uponye nchi ya Tanzania na korona. Tunaomba Mungu wetu iponye nchi yetu ya Tanzania. Tumuite Mungu wetu. Oh, haleluya! Naona mbingu zinafunguka, naona Bwana anatutembelea, naona Mungu anataka kutusaidia, naona Mungu anatutia tumaini, naona Mungu anaondoa hofu. Palipo na hofu anapanda imani, pasipo na imani tumwambie Mungu wetu atusaidie. Tusinyamaze tukaanza kunung'unika korona, korona, korona. Tuiambie korona uende kwa jina la Yesu. Tusinung'unike, tumwambie Mungu wetu, kama una imani pandisha imani, kama ulikuwa usikii sikia sasa. Roho wa Bwana aliambia kanisa, Roho wa Bwana anatuamsha tufanye yapi yaliyopungua, tuende mbele zake, tufunge na kuomba hata masaa 24, tumwambie Mungu wetu, kama kuna wengine ni wadhaifu hawawezi kuomba, basi tumuitie jina la Bwana. Haleluya. Na niwasisitize, niombe siku ya Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni, tuwe na maombi ya kuombea nchi, tuwe na maombi ya kuombea. Usile chakula, funga ukiomba, ufunge na kuomba. Tutamlilia Bwana, tutamwita Bwana, naye atasikia, atawasikia watu wake walioitwa kwa jina lake. Kama ni biashara iache, njoo tuomboleze wetu. Ikiwezekana vaa gunia, ikiwezekana kuja jinsi Mungu anavyotaka. Tutaiambia Tanzania, tutamwambia Bwana, Mungu atatuponya, tutamwambia Mungu.
Huwezi kufanya biashara na korona. Huwezi. Unafanya biashara yako hiyo ya kulingalinga, ukawa kuja ibada kwa sababu utaipata. Siku ikikunyuka utapeleka mzigo sokoni. Wala utakiendesha gari. Turudi kwa Mungu wetu atusamehe makosa yetu. Nilikuwa nawaambia watu usiwe mwepesi wa kusahau Mungu wetu. Niliuliza, kuna kipindi niliuliza hapa, nikamwambia angalieni, unapokuwa unampa Mungu sadaka yako labda ya ulinzi na nini, usifanye kwa kubahatisha, maanisha kile Mungu atakachokutendea wewe. Ni wachache wanaokuwa na sadaka zao za ulinzi, ni wachache wanaokuwa na sadaka zao za shukrani. Mwaka mzima unapeta tu, mwaka mzima uleti shukrani kwa Bwana, mwaka mzima una ulinzi ndani ya nyumba yako. Hata serikali ina ulinzi, hata rais ana walinzi, hata mimi ninao walinzi. Bwana ameniletea walinzi wananilinda, hata wewe unao walinzi, lakini wewe mbona hutoi sadaka ya kulinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya ulinzi ni muhimu sana, hata mimi natoa. Kuna watu wengi hapa mmemwasi Mungu,
Hujui zaka inatolewaje. Na nilifundisha habari ya zaka. Tunakuabudu watu kanisani, wewe ni kiu. Ulishatoa siku hii ya Jumapili unatokeza kama uyoga. Alafu ukifika mnyenyekevu, utafikiri Yesu anarudi leo kwako. Tuje ibadani. Una nafasi, basi mwambie Mungu, naomba unipe nafasi. Anza kuandaa ibada ya Jumatano, siku ya Jumatatu. Umuombe Mungu, Bwana, sitaki nikose ibada ya Jumatano, sitaki nikose ibada ya Ijumaa, sitaki nikose ibada ya Jumapili. Utamuona Mungu. Katikati ya ibada hizi kuna mafundisho ambayo lazima urudie wokovu. Leo watu si unaona hapo, wewe mtu unaweza kufika unamwangalia, hata niangalie mimi akitoa Chini ya mkono wa Bwana, muombe Bwana akusaidie. Tusimame. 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 Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Haleluya. Tuombe muda wa dakika 5. Umuombe Mungu akusaidie. Umuombe Mungu akuepushe na hili gonjwa. Ujisimamie wala usikate tamaa. Mungu wetu anatujua mno, anamfahamu kila mmoja. Umemkosea Mungu wapi? Unahudhuria ibada ngapi? Mapato yako unayoyapata ni mwaminifu au sio mwaminifu? Kuna wengine wanakuwa waaminifu mbele ya wachungaji wao, wanakuwa waaminifu mbele ya washirika wenzao, wanakuwa waaminifu mbele ya wazee wa kanisa, lakini sio waaminifu kwa Mungu wao, sio waaminifu kwa Mungu wao. Tengeneza maisha yako, jinyenyekeze, tumwambie Mungu, tumuombe Mungu, tutafute uso wake, naye atatusamehe. Wakati tunaimba Bwana Yesu asifiwe, tunaimba chorus hii. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke, nikumbuke kanisa, wakumbuke wachungaji, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, twaomba. Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, twaomba. Wakumbuke wagonjwa, wakumbuke wa baba, wakumbuke wa mama, nikumbuke Bwana, Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, twaomba. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu uishie milele, tuko mbele zako Yesu Kristo, tunakuja kwako. Ee Mungu, tumesikia neno lako. Ee Mungu, tumesikia mahubiri haya, tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tukumbuke. Yesu, kumbuke watumishi wako, ukumbuke kanisa lako, kumbuka walio wagonjwa mahospitalini, kumbuka watu wako wote. Bwana Yesu, tuko mbele zako kama ulivyomkumbuka Shadraka, Abednego na Meshaki, ukawatoa katika tundu la simba, hata watu wengine pamoja katika Danieli ukawatoa katika tanuru la moto, ukawaondoa katika tanuru la moto. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunavunja nguvu zote za mateso, tunavunja nguvu zote za magonjwa. Pepo la ugonjwa wa korona tunalisambaratisha katika Tanzania, tunalisambaratisha katika mioyo ya watu wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo korona una mamlaka, pepo korona una mamlaka, pepo korona una mamlaka. Tunasimama kinyume na korona, tunasimama kinyume na korona. Mwenyezi Mungu, sikia kutoka juu mbinguni, ukatusaidie, ukaondoe ugonjwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto ushuke, uirambe korona, moto ushuke, uirambe korona, moto ushuke, uiangamize katika mikoa yote, katika sehemu zote. Yesu upo, Yesu upo, Yesu upo. Ondoa, ondoa korona, itawanyishe korona, itawanyishe korona katika jina la Yesu Kristo. Tunasema Yesu upo, tunasema wewe ni Mungu, haujabadilika, ni wewe jana, leo na milele. Yesu uko hapo, Yesu usituache, Yesu uponye watu wako, Yesu uponye magonjwa yetu, uwasamehe watu wako dhambi zao Bwana. Nakuita Bwana, Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova mwenye nguvu, Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, Mungu wetu wa Ibrahimu, Mungu wetu wa Isaka, Mungu wetu wa Yakobo, ondoa shida, ondoa tunakataa roho ya hofu, tunakataa, tunakataa, tunakataa korona ikimbilie ndani, korona ngazi ya kudumu mkatoka, tunakuamuru katika jina la Yesu, mama mkatoka, mama mkatoka, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Una nafasi katika nchi ya Tanzania, una nafasi katika miji hii, una nafasi katika wanadamu, una nafasi katika kanisa la Mungu, katika jina la Yesu. Na ujulikane, na ujulikane, na ujulikane Yesu yuko, na ujulikane Yesu yuko, na ujulikane Yesu anatusaidia, na ujulikane Yesu anatenda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu yaliyopangwa, mapango yote yaliyopangwa kwa jina la Yesu, tuko tayari Baba kukuita usiku na mchana, tuko tayari kuomboleza kwa ajili ya Tanzania, tuko tayari kuomboleza kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, tuko tayari kuomboleza kwa ajili ya magonjwa haya. Dunia nzima ijue Mungu yupo, dunia nzima ijue, dunia nzima ijue, na ijulikane kwamba Yesu yupo, unaponya, ondoa magonjwa haya ya korona. Yesu tusaidie, Tanzania ni nchi yako, toka mwanzo tunakutegemea wewe, toka mwanzo tunaamini Yesu unaiponya nchi yetu. Iponye Tanzania, waponye watu wako Baba, utusamehe dhambi zetu, Baba utusaidie. Mungu Baba yetu uko wapi? Yesu, karibu mahali hapa, karibu Tanzania, mtu wa wanadamu, tulitaje jina la Bwana, tulitaje jina la Bwana. Hiyo ndio namba moja, mengine yatafuata. Wewe Yesu hujabadilika, uliponya kabisa katika bahari ya korona, utatuondoa, utatuondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Korona utoroke katika jina la Yesu. Korona unyamaze kimya katika jina la Yesu. Ung'oke, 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 ung'oke na kutupa mbali. Yesu akukemee, Yesu wa mbinguni akukemee. Tunatangaza, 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 ung'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwepo wako na nguvu, mamlaka na ushindi na uponyaji vikashuka katikati ya watu wako. Wewe ni Mungu wa pekee, hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe. Unawajua watu wako, unalijua kanisa lako, unaijua Tanzania kwamba ni mali ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, Mungu wetu tunakuomba Mungu
Peleka kwenye chumba kule.
Umefungwa tumbo na mizimu ya kwenu, umefungwa tumbo na mpaka mume wako anataka aoe mwanamke mwingine kwa sababu tumbo lako halina watoto. Yesu unalisikia watu walioko mbele zako kwa jina la Yesu wa Nazareti, nguvu ya mizimu, nguvu ya mapepo yaliyoko ndani, roho za mashetani, roho zilizokufunga uzazi, wewe pepo ulioko ndani ya uzazi, toka! Nasema toka katika jina la Yesu, toka, toka, toka katika jina la Yesu, toka ndani ya tumbo, toka ndani ya mishipa ya uzazi, toka ndani ya kizazi, toka wewe pepo jini, jini la uchawi na mioyo ya shangazi yako, toka moto wako ndani ya tumbo lako, ufunguliwe tumbo hili, mizimu na matamko mabaya yanyamaze kimya katika jina la Yesu. Kuanzia leo, pokea watoto wa kike na wa kiume, pokea watoto ndani ya uzao wa tumbo lako. Hata Yesu ukumbuke, umkumbuke Yesu.
Kristo. Funguka katika maisha yako, funguka katika maisha yako, funguka, funguka, funguka. Neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ishuke. Na haribu na takasa tumbo hili, na haribu mizimu, madawa ya kienyeji, nguvu za mashetani, nguvu za majini, toka, toka nguvu za mashamba. Yesu akukemee katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, toka uchafu. Shika nguo yake. Yesu.
Naona amefungwa kabisa. Yesu atawakomboa kutoka katika nguvu ya dhambi. Usiwaache, mkae nao huko, muendelee kuwaombea. Waambie wasiwaache, muendelee kuwaombea.
Naomba kuna watu mnaota ndoto mbaya. Unaota ndoto mbaya, unaota majeneza, unaota maiti, unaota mizimu, unaota unachukuliwa. Naomba upite mbele. Usikae na vitu vya namna hiyo, wala usimwogope mtu. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini uote ndoto mbaya? Kwa nini uote vitu ambavyo si kazi yako wewe kukaa na vitu vya namna hiyo? Namwambia Yesu wa mbinguni leo, nchi kavu, wacha mashetani katika nchi kavu. Waombe vijana pite mbele. Yesu yupo. Hizo ndoto unazoziota ni shetani, ni mizimu. Acha maagano, ondoka ndani ya maagano, agana na Mungu wako. Funikeni macho yenu. Yesu, naona nguvu ya Mungu inatembea katikati yenu. Kila mmoja akae nyuma ya mtu mmoja. Naona nguvu ya Mungu inatembea. Naona Roho Mtakatifu anakwenda kuwaponya watu hawa. Naona Roho Mtakatifu mahali ulipo. Funika wachawi. Yesu akutembelee siku ya leo. Yesu akuponye siku ya leo. Yesu akutie nguvu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 nakuita Yesu. Mungu wangu uko wapi? Tembelea makutano haya, usaidie watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zote zina kuanzia sasa, yale matendo unayoona usione. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoka, ondoka, ondoka. Yesu akukemee, ufunguliwe kutoka katika vifungo vya giza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na mzigo wake katika jina la Yesu. Funika macho yako. Yesu unanisikia siku zote. Kwa jina la Yesu, pepo, pepo la dunia, pepo za makaburini, piga kelele uende. Nasema piga kelele uende, piga Na kuwapisha katika jina la Yesu. Toka pepo, pepo mchafu toka, pepo wa kikuria, pepo wa kizanaki, pepo wa kichaga, toka kama uko ndani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka pepo wa kikuria, pepo wa kichaga, pepo wa kizanaki, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo wachafu, Yesu akukemee. Nguvu za giza, Yesu akukemee. Nguvu za giza, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Maruani, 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 toka, toka, unachomeka, unachomeka, moto, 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 moto kuchome, moto kuchome, moto kuchome, mizimu ya kila namna, moto kuchome, moto kuchome. Anakwenda kuanguka huyo, mzimu yule, katika jina la Yesu, anaanguka huyo, anaenda katika jina.
Kwa jina la Yesu.
Kupata ndani ya
Toka uende kwa jina la Yesu. Toka uende kwa jina la Yesu.
hapa huku
Pepo, nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu.
toka huku, hakuna kuogopa, hakuna kuogopa, utoaji zaka huku.
Nyamaza kimya. Pepo kwa jina la Yesu. Toka uende kwa jina la Yesu. Na unyamaze kimya kwa jina la Yesu. Huna mamlaka.
Tusimchukulie Mungu wetu kama shemeji yetu.
Mamlaka.
Tunaharibikiwa kwa sababu watoto watoto wa kwanza wakae hapo pembeni.
Unyamaze kimya kwa jina la Yesu.
Tunaharibikiwa kwa sababu tunampenda Mungu dhambi.
Toka uende kwa jina la Yesu. Toka uende kwa jina la Yesu.
Ni kwa nini Mungu amekupa watoto? Ni kwa nini Mungu amekupa nyumba nzuri? Ni kwa nini Mungu amekupa watoto wema? Ni kwa nini Mungu amekupa kila kitu unachokimiliki? Mungu wetu, Mungu Yesu, Yesu Kristo, Mwamba mwenye nguvu, Simba wa kabila la Yuda. Watu hawa wamekuja mbele zako, naomba Bwana Yesu wasaidie, wajue ni kwa nini hawafanyi na wakurudishie Mungu. Wewe unawapa ulinzi wa kutosha, lakini wao wanakupa kisogo. Funika macho yako na maombi. Funika macho yako na maombi.
Kwa jina la Yesu.
Kazi ya mikono yako, wanapata mapato yao, lakini hawakukumbuki Mungu katika moja ya kumi. Huyu wa zaka zako hawasikii. Leo wamekuja mbele zako Bwana, wakijitoa mhanga wa kubadilika na kugeuka, wakijinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, Mungu ulio wa haki. Wamekuahidi wewe kwamba tangu leo hawatakuwa wanyang'anyi na wezi wa zaka. Yesu wakumbuke, Yesu wabarikie. Nguvu zote zinazowakamata wasikumbuke Mungu zina kupitia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Pepo kiburi, toka uende, toka uende, toka, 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 toka uende.
Tuseme amen.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nendeni kwa amani mkabarikiwe, Mungu atawabariki.
Pepo chafu, pepo toka. Na kuangamiza sasa, na kuangamiza, na kuangamiza sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Toka uende, toka uende kwa jina la Yesu. Una mamlaka, una mamlaka. Pepo mchafu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, kwa jina la Yesu, na kuamuru pepo mchafu, toka, toka uende, toka uende kwa jina la Yesu. Una mapepo, una nguvu nazivunja pepo mchafu, pepo kiburi, pepo kiburi, na kuamuru pepo kiburi, na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka, toka, toka uende, toka, toka, una fungua, fungua.
jina la Yesu Bwana akuponye. Kwa jina la Yesu Bwana kwa jina la Yesu Bwana akuponye. Kwa jina la Yesu Bwana akuponye. Yesu Kristo. Kila adui anapokuja kwako tena, nguvu za makaburini ambazo hata wazazi hawazijui Yesu. Yesu akukemee nguvu zinazokuandama zikuandame tena katika jina la Yesu. Toka nguvu za giza, Yesu akukemee. Toka nguvu za giza, Yesu akukemee. Toka nguvu za shetani, Yesu akukemee. Toka roho za mauti na kuzimu, Yesu akukemee. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Funguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Bwana mkombozi, Bwana mkombozi, ponye kwa jina lako Yesu Kristo.
Yesu akuponye
Tunaamini Bwana utatenda kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu.
Pepo mchafu Kwa jina la Yesu.